Kwa baadhi ya kesi ambazo hazijafika mwisho siwezi kukupa majibu kama nilivyorejea pale, lakini kwa kesi ambazo tumekwisha zipata, kwenye baadhi ya kesi ambazo ziliripotiwa watu kutekwa na watu kupotea, ambazo ninazo zaidi ya kesi kama 37, nimepata sababu mbalimbali na watu hao kujulikana.
Kama
Kwa mfano, baadhi ya kesi ambazo tumekutana nazo, umekuta ni kesi ambazo mtu anafanya analipiza kisasi kwa mtu, anamchukua, labda wanadaiana kwa kiwango kikubwa, amefanya dhuluma, anamchukua, anampoteza, na wakati mwingine hata anamuua. Lakini ripoti tunazozipata kutoka kwa familia ni kwamba mtu huyu katekwa na amepotezwa. Na wakati mwingine kama walivyosema baadhi ya wanazuoni, watu wale ambao ni wahalifu kama wahalifu wengine wanakwenda wanajitambulisha kwa kutumia nafasi ya vyombo vya dola, na watu wanabaki na rekodi ile kwamba waliochukuliwa ni vyombo vya dola, lakini mwisho tunapokuwa tumewakamata unakuta ni watu ambao ni tofauti kabisa na taasisi zetu, na tumewapeleka mahakamani na mashauri yanaendelea. Hiyo ni moja ya sababu, lakini zipo sababu zingine. Kwa mfano, inapotokea kama wanawake wanatekwa, tunazo kesi za wanawake kutekwa, ukiacha na kesi zenye mtizamo wa kisiasa. Wanawake wametekwa, wamepotezwa, lakini baadaye tumekuta wamekufa. Unakuta ni grievances, mtu ana hasira, anamuua mtu, halafu anaripoti kwamba na yeye amepotea, na tunashughulikia kama taarifa za mtu kupotea, lakini mwisho wa mashauri tunagundua kabisa kwamba yalikuwa maswala ambayo ni ya ndani ya hasira au ya madai, watu wanadhulumiana, halafu baadaye anakuja anafanya mauaji. Hizo ni baadhi ya cases. Lakini pia tunazo cases unaweza ukakumbuka kule Songea, lakini hata Njombe, baadhi ya wafanyabiashara ambao baadhi yao ni wanachama wa hiki chama wanachokielezea, walipotea, lakini tulikuja kubaini kwamba masuala ya kishirikina yaliingia katikati, wale watu wakapatikana, wakashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, lakini tukaweza kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo nikiri
Kwamba utekaji hupo
kesi zipo na ripoti zipo, na hawa wote wanaotajwa, hawa wote wanatajwa.
na polisi wameshindwa.
Kama umefuatilia kesi ile ya Mahakama Kuu pale na maelekezo ya Mheshimiwa Jaji, ameelekeza masuala ya msingi ambayo yanapaswa kufanya na jeshi la polisi kama chombo cha umma kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama, wanapatikana na haki zingine ziweze kuonekana zinaendelea.
Kwenye matukio haya kwa kiwango kikubwa, lawama nyingi zimeenda kwa jeshi la